Moja kwa moja kutoka katika dimba la Taifa jijini Dar es Salaam, mchezo kati ya Young African dhidi ya Namungo FC umekwisha malizika hapa katika dimba la Taifa, ambapo Young African wameweza kutoa sare ya goli 2-2 dhidi ya Namungo FC. Kumbuka tu Young African, Namungo FC pamoja na Azam ndizo timu ambazo zinawania nafasi ya pili pamoja na ya tatu kwa sasa, huku zikiwa zina tofauti ndogo sana ya magoli ya kufungwa na kufungana, wakati pointi kwa Namungo pamoja na Young African zikiwa zimelingana. Mchezo leo ulikuwa ni mchezo mmoja miongoni mwa michezo ambayo imeweza kuvuta hisia kali za watu, kwani Namungo FC waliweza kutandaza soka safi na kuweza kuwatangulia Young African kwa kuweza kuongoza kwa goli 2-0 mpaka dakika ya 78. Lakini striker wa klabu ya soka ya Young African David Molinga ambaye aliweza kuingia aliweza kufanya maajabu na kuweza kusawazisha goli zote mbili kipindi cha mwisho kabisa cha lala salama, kwani goli la pili la David Molinga ambalo alipiga kichwa likaingia dakika ya 95 ya mchezo baada ya kupokea pasi kutoka kwa sabu ya Makame, ambapo aliweza kuingia na kuweza kusababisha Young African kuweza kusuluhu mchezo dhidi ya Namungo FC. Namungo FC wameweza kuonesha soka safi huku wakiweza kufanya vyema sana katika dimba la kati, hususan kiungo wao Kikoti akiweza kufanya vyema sana, lakini kwa Young African wao waliweza kupoteana hususan hasa katika mwanzoni mwa kipindi cha pili, lakini mwishoni waliweza kufanya sabu ziliweza kuwapelekea wakaweza kurejesha magoli yote mawili mpaka dakika 95 ambazo ziliweza kuongezwa 5 zinakamilika kutoka hapa katika dimba la Taifa. Young African 2 huku Namungo FC wao wakiwa na goli 2, matokeo ambayo Namungo FC hawakuweza kuamini kile ambacho kimeweza kutokea, kwani mpaka inafika dakika ya 80 walikuwa wakiongoza mchezo, lakini sabu David Molinga ameweza kuifanya Young African waweze kuondoka hapa katika dimba la Taifa kwa shangwe, kwani hawakuwa wakiamini kile ambacho kilijiri, kwani walikuwa wametulia, uwanja ulikuwa umetulia upande wa mashabiki wa Young African kwa kuona timu yao imekwisha poteza mchezo, lakini mpaka mchezo unakamilika umetoka sare. Namungo FC wao wamechukua point 1, Young African nao wamechukua point 1. Ili tuna yale yote ambayo yanazidi kujiri katika ligi kuu Tanzania bara kuelekea harakati za kuchukua ubingwa, lakini pia harakati za kupata wawakilishi watakaoshiriki katika mechi za kimataifa. Ili usipitwe na yote hayo, kaa karibu na channel yako pendwa ya SNA TV kwa kubonyeza neno subscribe kisha kugusa alama ya kengele ili usipitwe na yote ambayo yanazidi kujiri ndani na nje ya viwanja katika ligi kuu Tanzania bara.